Kwa 0. Vital'O amepata haki ambayo alikuwa anaipambania.
Anastahili, anastahili
Hii ndoa inaonekana itadumu kutokana na furaha mnayoipata kutoka kwa wananchi.
kabisa. Yaani nikwambie kitu, hata mahospitalini sasa hivi Yanga inanyanyua wagonjwa. Yaani wagonjwa wananyanyuka mahospitalini wakisikia Young Africa. Kuna majina ukiyasikia kina Dube, ukisikia sijui Azizi, ukisikia hospitalini watu wananyanyuka, hawahitaji hata vidonge baba. Ndio mfumo huo.
Ni kitu gani kimemfanya Yanga amechukua ushindi dhidi ya Vital'O siku ya leo?
Ni uwezo zaidi ya mpinzani. Uwezo wake ni mkubwa sana. Ameweza kufanya vizuri zaidi ya mpinzani na tekniki na mpira wa laptop. Mpira wa laptop, mpira wa darasani ndio.
Huu muonekano wenu mmeutoa wapi na mnaenda nao hivi mpaka lini?
Huu ni muonekano wa kifamilia. This is family system. Kwa hiyo tumeamua system hii tukija kuishabikia Yanga, tuje system hii kuonyesha upendo kwamba Yanga ni timu pekee ambayo ina upendo Tanzania, zingine hazina upendo, achana nazo.
Upendo wa familia.
Upendo wa kila mahali kabisa.
Unadhani ni madhaifu gani amemponza Vital'O akapokea goli 4?
Narudi pale pale kwenye uwezo. Uwezo umekuwa mkubwa zaidi ya tuseme Yanga imefanya vizuri zaidi kuliko wapinzani. Kwa hiyo ndio maana leo hii unaona goli zimekuwa 4. Wameungana na wengine wa hapa hapa tulipocheza leo. Nadhani unawajua, sina haja ya kuwataja. Wameungana na wengine imekuwa ni 4-4. Tukataka tuongeze moja tukaona acha waendelee tu kuipenda Tanzania
Unadhani msemaji wao ameiponza timu imepokea goli 4?
kwa kiwango kikubwa. Unajua usitukane mamba, usitukane mamba wakati hujavuka mto au mtu wakati hujavuka mamba. Sawa eh? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia mdomo au kuongea labda kujitamba pia kumemponza yeye kama yeye. Ndio.
Kwa hiyo tarehe 24 tutegemee ushindani wa design gani kwenye mchezo wa marudiano?
Sema mwanzoni tunachofanya ni muendelezo. Kwa hiyo tarehe 24 tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo kama hii ni episode 1, subiri episode 2.
Kwa hiyo tutaendelea kukutana na hii kapo.
Kabisa. Hii ni kapo milele milele amina. Na hii sio ile ya kuahidi kama ya jamaa yetu aliahidi kwamba akaweka rehani. Hapa hamna rehani baba.
Asante sana.
Hii ni ya kwangu baba. Asante sana.